Kuna ukweli kwamba kuna wadudu wengi ambao wana uwezo wa kuhatarisha maisha ya binadamu. Ikiwa utakutana na wadudu wenye hatari, ni muhimu kuchukua tahadhari na kutafuta msaada wa kitaalamu. Zaidi ya hayo, ni muhimu kudumisha uelewa wa magonjwa yanayosambazwa na wadudu kupitia sumu zao ambazo zinaweza zikaharibu mfumo wako wa neva. Ni dhahiri ya kuwa watu wengi wanawadharau wadudu kutokana na udogo wao, lakini leo nataka tuangalie wadudu ambao wana sumu kubwa na wanaweza kuhatarisha maisha yako ama ukapata ulemavu. Mdudu wa kwanza anajulikana kama Asiatic Giant Hornet. Huyu hutambulika kama nyigu mkubwa wa Asia. Nyigu hawa wana asili ya Asia Mashariki, wanaweza kukua hadi inchi 2 na sumu yao inajulikana kuwa ni yenye nguvu sana. Kuuma kwao kunaweza kumuua mwanadamu kabisa. Sumu yake ni kali na hushambulia mishipa kisha huingia katika damu, huigandisha damu na hapo tutakubadili jina. Mdudu wa pili ni Fire Ant, hutambulika kama sisimizi wa moto. Kuuma kwa sisimizi wa moto husababisha hisia kali, hivyo mwili wako huwa unawaka moto wote kabla ya kuunda kovu lenye usaha mzito. Ikiwa utaweza kudhurika, ni vyema kutafuta msaada wa haraka ili kupatiwa matibabu. Aina nyingine ni Puss Caterpillar. Hana tafsiri kamili isipokuwa humuita mbuaji wa haraka. Pia anajulikana kama nondo wa kusini ama nondo wa pas. Nondo huyu amefunikwa na manyoya ambao huficha ngeu zake zinazohifadhi sumu. Pindi atakapokudhuru utahitaji matibabu ya haraka. Baadhi ya athari mbaya zaidi ni pamoja na maumivu ya kifua na hapo hapo utapata matatizo ya kupumua. Aina nyingine ni Assassin Caterpillar. Huyu ni nondo muuaji ambapo sumu yake huathiri moja kwa moja sehemu ya kichwa. Utapata homa na kutapika, na baada ya masaa 24 shida kubwa ya kuvuja damu itaanza kukutoka katika mapafu yako. Mdudu huyu amesababisha vifo vingi sana katika taifa la Brazil. Minyoo wa paraziti. Viumbe hawa wanakula wenyeji hai kama binadamu na wanyama. Uwepo wao unaweza kuathiri afya ya mwenyeji na kusababisha magonjwa kama vile kushindwa kulala, kutapika, pumu na kuweka mfumo wa kinga dhaifu. Na huyu akimdhuru mtu mmoja, basi kuna uwezekano wa yeye kwenda kuyasambaza kwa mtu mwingine. Aina nyingine ni kissing bug, kunguni wa busu. Kunguni huyu anapatikana kwa wingi katika bara la Amerika na anaweza kueneza ugonjwa wa Chagas, ambapo utapata uvimbe karibu mwili mzima. Sumu yake huathiri mapigo ya moyo na unaweza kuvimba utumbo miaka 10 mpaka 30 baada ya kuumwa. Aina nyingine ni tsetse fly, ni nzi mkubwa mwenye kunyonya damu anayepatikana Afrika. Mtu yeyote atakayedhurika na nzi huyu anaweza kupata ugonjwa wa kulala, ambapo huanza na dalili ya maumivu ya kichwa, kuvimba na maumivu ya viungo na kusonga hadi kuchanganyikiwa, kutohisi na matatizo ya kulala. Ni muhimu kuchukua tahadhari dhidi ya wadudu hatari, kutafuta msaada wa kitaalamu ikiwa kuna haja. Pia kumbuka kwamba wadudu wengi si wa kawaida. Hawa ni baadhi tu kati ya wadudu ambao ni hatari. Bado tutazidi kukujuza ambayo huyafahamu zaidi. Jina langu ni Nuhu Suleiman. Usisahau pia kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii. Instagram tunapatikana kama Nyika Times, Facebook na YouTube kama Run Tanzania Initiative.